Unafiki wa NATO. Ndiyo maana kiongozi mkuu wa Iran aliwahi kusema ya kwamba kumwamini Marekani wakati mwingine unatakiwa ujitoe ufahamu na ukatae ukweli. Katika uprising ya Libya mwaka 2011, NATO alidondosha mabomu zaidi ya 10,000 na kuharibu makazi ya watu, majeruhi na vifo vya watu jumla ya 500,000 pamoja na makazi yao. Lakini baadaye watu walipohoji mbona wanashambulia raia na makazi yao, NATO walijibu ya kwamba ni mambo ya kawaida na huwa kwenye vita mambo kama hayo huwa yanatokeaga mno. Na hatukusikia karipio lolote juu ya mashambulizi ya anga ya NATO pale waliposhambulia makazi ya watu na raia wasiokuwa na hatia. Angalia leo hii Putin ameingia nchini Ukraine na anashambulia mahorofa na makazi ya watu. Wanasema Putin anaua watu wasiokuwa na hatia na kwamba anaenda kinyume na misingi ya haki za binadamu. Wakati mwingine akifanya Marekani kwao ni sawa tu, lakini akifanya mtu mwingine ni makosa makubwa mno. Huu ndio unafiki wa NATO na Rashid Suleiman walimuita gaidi na kumuua, lakini wanauawa viongozi na makamanda wa Ukraine. Basi Urusi anakosea sana. Tunashindwa kuelewa usawa uko wapi, au Marekani huwa anachagua wa kumhukumu. Maana yanayoendelea Ukraine yanaendelea nchini Syria, ambapo Israeli amepewa kibali cha kufanya mashambulizi na Israeli huko Palestine. Lakini huwezi kusikia wanapiga kelele, na hii ni kwa sababu Marekani kupitia mitandao yao kama Facebook, Twitter na vyombo vyao vya habari wanatuchagulia kipi cha kusikiliza na kipi hatupaswi kusikiliza. Marekani na washirika wake wamekuwa ndio wamiliki wa social media platform ambazo zimekuwa zikitembelewa na watu zaidi ya bilioni 2.5 kwa siku combine, na vile vile wao ndio wanaamua ni kipi kinapaswa kusikilizwa na dunia na kipi hatupaswi kusikiliza. Ndio maana unaona ulimwengu unadanganywa katika kila kinachoendelea. Ukraine na ulimwengu ulidanganywa katika kile kilichokuwa kinaendelea Libya, na ulimwengu ulidanganywa katika kile kinachoendelea Korea Kaskazini. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Who control mass media control the mind of the people.